Mzima? Mwenzako Sido hawezi amini nimekumisi sana.
Eh, kama nilivyokuambia yani. Yaani hata nikilala na kuona kwenye ndoto. Yaani usiku kucha silali tangu siku ile Shoronita, yani nimekuelewa. Yaani mwenzio siku tatu mama hayupo, lakini kila ikifika usiku nikilala na kuona tu, yaani sina hata amani.
Dada, dada, nilikuwa naomba kazi.
Kazi gani ambayo unaweza kufanya?
Kudeki, kuosha vyombo, kufagia.
Yaani vyombo vya humu ndani havihitajiki hata doa. Unanielewa? Hivi unaweza au unanitolea tongo tu hizo?
Ndiyo, naweza.
Una akili? Bosi akiwa anaongea, shusha macho chini, hebu shusha macho chini.
Dato nafua picha na nyumba napiga bia tubu ndani. Vipi?
Ehe, dada bora hata ulivyokuja. Huyu katoka zake huko amefika mpaka hapa anaomba kazi. Huyu atatufaa humu ndani maana tunabishana bishana muda wote.
Kichwa chako kinafanya kazi vizuri wewe. Nakuuliza wewe. Unajua kabisa mdogo wako shoga hawezi kumpa mwanamke mimba. Kwa nini unamkubalia huyu anakuja anasema na mimba huyu?
Eh, hivyo nafikiri mimi nina ujasiri kweli mama awepo nikwambie uje? Njoo bwana. Unakuja? Safi sana. Yaani wai chapu kwa. Yaani nipo kwa ajili yako. Yaani hapa nilikuwa naosha vyombo. Kila nikikaa na kuona wewe tu nikaona ngoja nikupigie. Basi nakusubiri, utanikuta ndani. Poa. Chapwa. Haya. Kumbe wewe mimi nikiondoka naingiza wanaume ndani.
Hamna mama, nisamehe.
Nakuuliza wewe unaingiza wanaume nikiondoka ndani?
Nisamehe mama.
Nikusamea kitu gani? Hivi kumbe wewe bado unawasiliana naye yule kijana eh?
Hamna mama.
Hamna kitu gani? Mbona umemwambia aje? Kwa hiyo mimi nikiondoka hapa, wewe kumbe unaingiza wanaume ndani eh?
Nisamehe mama.
Kwa hiyo hawa wanaume uliosema mkutana naye watu kumbe walikuwa wanakutana nao humu. Ha! Sasa kumbe wanasema umemwambiaje aje nyumbani, una ujasiri gani wewe? Sasa umenisikia eh? Naomba usikilize nitakachokuambia na ukifanya. Huyu nimemwita aje. Sasa tutajificha wote pale mpaka anafika.
Sawa mama.
Umenielewa? Sasa mimi akifika onyesha ishara kujikuvusha pale akuone nitakachokufanya kama sio kukuchinja wewe, basi ajue shetani ndo atakayekuokoa.
Nimekuelewa.
Mimi hiyo mimba nimesema saa ngapi? Wewe naye umesikia umejaza nini humo ndani? Yaani mimi unanitibwaga wewe. Wewe dada nawe una shida nimekwambia hivi. Huyu katoka huko amekuja mpaka hapa. Anaomba kazi afanye.
Bwana mimi sio mshezi. Mshezi mwenyewe. Kama unamchukua na muingiza humo ndani utajua pa kumweka. Mimi simo kabisa na mikono na dawa. Tu gani unataka kumuingiza ndani muone kwanza. Shezi wewe.
Haya, wewe. Na usinitolee macho. Muone kwanza kazi umepata. Kwanza na masharti yangu mundani. Kuamka mlengani saa 11, unanielewa wewe? Aingia ndani huko.
Nini? Wewe. Hebu njoo kwanza. Nimekubali kama Chris anaweza kumpa mimba huyo.
We, hiyo mimba gani wewe anatusaidia kazi?
Ah, bwana mshezi mwenyewe, mimi mtu mzima akikwambia namaanisha. Shakwambia mdogo wako shoga hawezi kumpa huyu mimba, nguvu zake umezenyewe ana. Wewe unakubaliana na huyu anaenda kulala wapi?
We,
Jitu lile linaonekana kabisa jitu la mchumba litajua wenyewe, ngoja bilale.
yaani kuna watu wengine bwana. Mimi mwanza kumbe ananikadi familia naichoka na hebu twende ndani huko. Ah. Seno. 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 Seno.
Seno. Seno. Seno. Seno.
Bum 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 bum. Bum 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 bum.
Yaani nilijua tu kama anataka kuchukua hichi kijole. Yaani mwanangu sijui ana nini na hizi arosto ndo zimempelekesha huku hizi. Nilijua tu yaani kuniita kote nilijua kuna jambo. Ah, kashanipitia tayari. Mwanangu mnyaluko sana wewe.
Halo? Uko wapi? Mimi nishafika tayari. Sawa nakuja.
Wewe nitakuua mimi wewe. Nenda nyanyuka sikupekesi. Wewe nani kwa kwa?
Mama nisamehe, mama nisamehe, nimekuja kujisomea.
Nani kwa kwa? Nani kwa kwa? Nani kwa kwa? Nani kwa kwa? Nani kwa kwa?
Mama nisamehe.
Eh?
Mama nisamehe, mama nisamehe, sirudi tena.
Shuka hapa chini. Shuka!
Mama sirudi tena.
Wewe nani kumbe unakujaga humu ndani wewe?
Hapana mama, nimekuja kujisomea.
Kama hujagi kwa nini umeingia ndani? Na kwanza kwa nini umeingia ndani kwa?
Mama, nimekuja kujisomea.
Umekuja kujisomea daftari kwa wapi? Una eh?
Mama nisamehe, mama nisamehe.
Kuja kusoma. Wewe nitakuua mimi wewe. Nenda nyanyuka sikupekesi. Wewe nani kwa kwa?
Mama nisamehe, mama nisamehe, nimekuja kujisomea.
Nani kwa kwa? Nani kwa kwa? Nani kwa kwa? Nani kwa kwa? Nani kwa kwa?
Mama nisamehe.
Eh?
Mama nisamehe.
Wewe kwa nini kwa kwa? Nenda koma kabisa, nenda mama sitakufanya. Shuka! Tena nyanyuka, simama, nyanyuka. Sasa ndio kumalizia yule. Eh? Wewe nikwambia siku hii na watu watatu. Kumbe watu watatu ndio hao eh. Sasa nakwambia wewe ndio unafanya upumbavu kwenye nyumba yangu wewe. Wewe kufanya upumbavu kwenye nyumba yangu wewe.
Mama nisamehe.
Wewe. Wewe wewe. Yesu wewe, mimi nitakuua wewe. Nikuue. Nitakuua wewe.
Naenda kusubiri, sijui ametoka, sijui yupo ndani hata haonekani. Chris. Kinanipandisha mashetani. Huyo ndugu yako umo ndani. Wameanza kusimama hapo, mwanamke linaweza kulalamika, linasema lina mimba yako.
Mimba? Ngoja kwanza nicheke. Mbona mimba? Dada, kwa mmekosa maneno ya kuongea mpaka uje kunisema huyu mwanamke ana mimba yangu mie. Mimi mwenyewe naenda kwa bwana wangu kwa kuitafuta hiyo hiyo mimba. Msinichanganye, sawa? Okay, so guys, no discussion. Sema nikirudi nikuletee nini?
Unajua bidada yako napenda kula. Uko ukienda lete vitu vya kulubwa lubwa, visambusa sasa na vipilipili.
Ndio nilichokiacha hiko. Baadaye.
Hey, shemeji.
Blaza Kumigamba.
Yes.
Samahani, kuna swali nataka nikuulize.
Okay, uliza.
Okay. Blaza, what kind of job you do?
Why?
Nimeuliza tu ili nifahamu.
Mission Town.
Sawa, na unafanyia wapi?
Mahali popote palipochangamka naweza nikafanya biashara yangu vizuri tu. Alafu why you ask me like that?
Samahani kaka, nimeuliza tu ili nifahamu.
Umekosa kazi ya kufanya? Hauli hapa ndani?
Nakula.
Ada ilipwi?
Umelipia.
Sasa unaniulizaje maswali ya ajabu ajabu? Eh? Kwa nini?
Kaka, kama
Shut up! Go back to school. And mind your business, okay?
Mitoto ubudadisha shida saizi tena nyumba atakosha vyombo. Ngoja tukanue vitu barabarani.
Aya, yule manzi kitu kinamkaa fresh, ngoja nimfuate kidogo da. Aya.
Uwe vipi mbona unanizuia ndio mshaanza kukusanya hela za taka?
Vipi? Uko poa?
Unasemaje?
Uko poa?
Ah, sasa hivi naona wao uliotembea ilo kanisa unaulizia ukikatisha hapa nyuma unapandisha ndio utakuta kanisa lina msalaba mkubwa.
Mimi na kitu hichi mwanetu, alafu ya mambo ya kusuna tena mambo ya vijana. Ya vijana.
Hapo sana nimekuelewa vizuri. Kumbe kushikia tumbo linakuuma, si ungesema kuanzia muda mrefu mpaka tunapigisha na kelele. Choo hicho hapo dogo zangu hata hapo ila kuwa makini sawa bila enda hivyo.
Nilijua tu kwamba huwezi kurejesha mzigo. Fanya hivyo mzee. Ngoja kwanza nakupigia, ngoja kwanza. Wewe dada,
Yaani hapa kakangu nimeshachanganikiwa. Yaani nimepoteza hela ya mboga.
umepoteza hela shilingi ngapi?
5,000.
Sasa 5,000 ndio unatafuta kwenye michanga?
Ndio hapa hapa ndo nimepita naenda dukani.
Ngoja nikusaidie maana 5,000 ni pesa kubwa sana. Ha? Wewe dada, hiyo uliyoshika kwenye mkononi sio 5,000 hiyo.
Mungu wangu.
Ha?
Nilikuwa nimeshajisahau kumbe iko mkononi.
Nimekwambia hivi hiki nakiuza hivi.
Ah, nimekuelewa. Unauza.
Ndio.
Shilingi ngapi?
Nipe 5,000.
Ah, 500. Hapa bila 1,000 sijui kama una chenji. Ngoja niangalie. Chenji yangu iko wapi?
Nipatie kwanza hiyo bwana. Hebu leta huko wewe.
Jamani, watu kama ndio wanakuwa wanakufa bila sababu. Asa anachukua 500 mimi nikakachukua vitembele dogo zangu walumbue jamani na vidagaa. Shapata nguo, ngoja niende zangu kapumzike mimi.
Hivyo dada una akili timamu wewe? Yaani unatafuta jembe liko begani, unatafuta jembe. Si ndio maana yake? Unatafuta pesa iko mkononi. Wewe unaitwa nani jina?
Sambovu.
Sambovu. Ndio maana unaendana na jina lako wewe.
Namba yako basi tupate kuwasiliana.
Unataka namba yangu ya simu?
Eh.
Yaani mimi namba ya simu nimpe chizi? Wewe si chizi, wewe unatafuta pesa iko mkononi. Hem, toka hapa tusiharibene siku. Alafu unaonekana wewe kabila gani?
Mimi hata sikumbuki kabila gani.
Hata kabila lako ukumbuki. Hem, jichenge, toka. Toka, ushaniharibia siku, toka. Endelea na safari zako.
Lakini ungenisikiliza.
Nikusikilize nini? Unanipotezea muda, ondoka bana. Au nikukusanyie watu hapa sasa hivi?
Ah.
Hem, ondoka vipi wewe?
Kwani kaka, siku hizi anafanya biashara ya maziwa?
Bom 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 bom.
Oya wewe.
Mimi poa. Ah, mwanangu sana ya.
Mwanangu wewe miayusho kinoma, yani wewe miayusho mpaka miayusho tena yani.
Aya,
Kwa kitu cha kufanya uje magetoni kwangu uje kuchukua kijola kitu gani?
nimekamatika leo. Si unajua tena mimi kama sijapata zile mimi siwezi kuishi. Ndio maana nikaingia kwako nikachukua kijola. Lakini nisamee tu mwanetu, mimi nimekosea sawa, nisamee.
Wewe miayusho mwanangu. Kile kijola nitaka nimpeleke manzi mwanangu, alafu unakuja unanizingua mwanangu.
Lakini mwanetu tusameheane, si unajua tena familia.
Sema nini? Sema hata hivyo wenyewe mchumba mwenyewe yule na yeye mwanangu, bora yeye mwanangu tu.
Si nimekuambia mimi naweza kukuokoa wewe, lakini wewe hawezi kukuokoa. Aya, kama kawaida. Aya, aya, aya.
Inaleta steam kweli. Yaani nahisi hata shuleni tafanya kaa vile, tafanya kaa genius. Ah.
Said. Said.